Lakini kama kawaida yangu nakwenda mbele na kurudi nyuma, naona kuna kitu Bwana amenipa pale kwenye sura ya 27, nitakimalizia alafu labda ndio tuingie sura ya 28. Lakini kabla sijafanya hivyo, basi mtu aliyepata anaweza akatusomea sura ile ya 28. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Glory be to God. Amen. Basi leo hatuna kipaza sauti kwa sababu ya kuharibikiwa kwa vyombo vyetu, lakini kwa neema ya Mungu natumai mtakuwa mnanisikia vizuri. Nitumie fursa hii kuwakaribisha wote katika Bible study yetu leo tarehe ngapi? 18, Jumatano tarehe 18 mwezi wa 11 2020. Na leo kama ambavyo tumeona tuko ile sura ya 28. Lakini kabla ya sura hiyo ya 28, kabla sijazungumza hiyo sura ya 28, nina mambo machache kwenye ile sura ya 27 kuanzia mstari wa 41 mpaka wa 46, ambapo pale labda nikukumbushe tu pale kidogo, anasema Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombarikia. Esau akasema moyoni mwake, liangalie lile neno moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua. Angalia hilo neno, nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Rebeka akaarifiwa maneno ya Esau mwanawe mkubwa, akapeleka mtu kumuita Yakobo mwanawe mdogo, akamwambia, tazama, katika habari zako Esau ndugu yako anajifariji moyo wake. Angalia lile neno kujifariji, anajifariji moyo wake, maana anakusudia kukuua. Sasa ile mistari iliyobaki pale chini unaweza ukaendelea mwenyewe, lakini kuna vitu naviona hapa ambavyo nataka nivizungumze jioni ya leo kwa msaada wa Bwana. Kitu cha kwanza nakiona hapa, naona hasira ya Esau dhidi ya ndugu yake. Lakini pili, naona hali ya kutokusamehe ndani ya Esau. Lakini tatu, naona tukio ambalo Yakobo alilifanya lililomsababishia au lililozalisha hasira kwa nani? Kwa Esau. Hayo mambo muhimu sana. Na ndio maana anasema pale Esau akamchukia Yakobo ndugu yake, akasema moyoni mwake. Hakusema hadharani, alisema moyoni mwake. Siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, za kumlilia baba yangu zinakaribia, maana yake baba yake karibu atakufa. Sasa ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Haya mambo anayapanga moyoni mwake. Moyoni mwake. Kwa hiyo tunaona kwamba Yakobo anapata hasira kwa sababu ya Esau anapata hasira kwa sababu ya tukio ambalo Yakobo amelifanya la kunyang'anya baraka zake. Sawa sawa? Ile hasira inakwenda inatengeneza chuki. Anasema akamchukia Yakobo ndugu yake. Tendo la hasira likatengeneza chuki, Na chuki ikaleteleza uchungu. Ikaleteleza uchungu ulioanza kumpa tafakari ya nini cha kufanya. Na ile tafakari ndio ikawa inamsemesha moyoni. Anasema nasubiri tu babangu afe, siku za kumlilia zipite, nitamuua Yakobo. Kwa nini anasema yani ile swala la kwamba ilo neno moyoni mwake la kusema kwamba nitamuua Yakobo linaonyesha kabisa kwamba moyo wake hauna msamaha. Tuko pamoja? Moyo wake hauna msamaha. Sasa haya ndiyo maisha yetu ndugu zangu. Haya ndiyo maisha yetu. Katika maisha unaweza ukajikuta kwamba unaangukia katika nafasi hizi mbili. Aidha nafasi ya Yakobo, kwa maana ya kwamba utafanya kitu chenye kumuumiza mtu, utafanya kitu chenye kumjengea mtu hasira itakayopelekea kuwa na uchungu, itakayompelekea kuwa na fikra hizo za mauaji na hali ya kutokusamehe. Inawezekana ukawa kwenye nafasi ya Yakobo. Lakini pia inawezekana ukawa kwenye nafasi ya Esau, kwamba umefanyiwa jambo ambalo limekuletea hayo maumivu, limekuletea chuki, limekuletea hasira, limekuletea tafakari ya kufanya mambo maovu. Inawezekana, yani kwenye maisha haya, aidha unaweza ukawa kama kwenye pointi ya Esau kwamba unafanyiwa tukio, au pointi ya Yakobo kwamba wewe ndio unamfanyia mwingine. Tuko sawa sawa? Yaani hiyo huwezi kukwepa kwenye maisha haya. Hamna mtu hapa anayeweza kusema kwamba hajawahi kumuumiza mwingine, kumfanyia tukio ambalo likachochea hasira ndani yake, likachochea chuki ndani yake, likachochea uchungu ndani yake na kumfanya mpaka yule kila mmoja hapa kwa namna moja au nyingine anaweza akawa ameshafanya hiyo tukio lenye kuamsha vitu hivyo kwa mtu. Na kila mtu hapa anaweza akawa amepitia mazingira ya kufanyiwa tukio ambalo likakusababisha upelekee huku ndani kusema mimi huyu nitamkomesha, huyu juu nitamkomesha, kwa sababu ya zile hasira, kwa sababu ya ile chuki, kwa sababu ya ule uchungu, kwa sababu ya hali ya kutokusamehe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana apewe sifa. Sasa na unaweza ukawa kama Yakobo ukafanya hivyo, umemfanyia mtu hivyo, alafu wala usione kwamba kuna shida yoyote. Yaani haujali kwamba ameumia, haujali kwamba anahangaika mwenzako kule rohoni. Wewe kwako burudani, unaendelea tu na maisha yako. Kama Yakobo akakimbia zake tu, bwana, yani ni kama tu ameona kilichofanyika ni sawa. Mambo haya jamani, ndio maisha yetu yapo. Inawezekana dada yako akakufanyia wewe, kaka yako akakufanyia wewe, rafiki akakufanyia wewe, wewe ukamfanyia wewe. Yaani nasema haya ndiyo maisha yetu. Sasa tunashughulika vipi na mambo haya? Hiyo ndio pointi ya msingi. Tunayashughulikiaje haya mambo? Maana hatufanyi Bible study kwa lengo la kufanya Bible study tu. Yaani tuko kwenye mchakato wa Mungu kutubadilisha tunavyofikiri, tunavyowaza, tunavyobeba mambo, tunavyotafsiri mambo, tunavyotenda. Ni mchakato ambao tuko kwenye mchakato wa Mungu kututengeneza, na ndio maana tunapita kwenye shule kama hizi ili ujione pale ndani alafu ubadilike. Hatujifunzi kwa sababu ya kuongeza knowledge tu kwenye vichwa vyetu. Hapana, sio lengo la Mungu wala sio lengo langu. Lengo ni kwamba neno la Mungu litubadilishe, tukue, tufikie kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Bwana wetu Yesu Kristo na sio vinginevyo. Kama hatukui, kama hatuongezeki, yani mimi nimeshindwa kazi na ninastahili kujiuzuru kabisa kabisa. Sasa jambo la kwanza nalotaka kuliangalia hapa, nataka kuliangalia hasira. Ndugu zangu, hasira imevunja ndoa nyingi sana. Hasira imewatenganisha watu waliokuwa wanapendana sana. Hasira imevuruga makanisa au huduma. Hasira imefanya ndugu wasambaratike kabisa. Hasira ni kitu kibaya hasira kama hakitaweza kutawalika. Hasira ni kitu kizuri kama kitaweza kutawalika, kwa sababu kazi ya hasira ni kukualati tu, ni kukuonyesha kwamba kuna mahali mambo hayajakaa vizuri. Hayajakaa vizuri. Kwa hiyo fanya mambo ya msingi, aidha ya kujihadhari au namna hiyo. Na ndio maana Biblia inasema namna hii kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 26.
Muwe na hasira lakini msitende dhambi. Jua lisichwe, jua lisizame, bado mngali mna uchungu mioyoni mwenu, kwa sababu hasira inaleteleza uchungu ndani, na ule uchungu ndani unatengeneza chuki, na ile chuki inakutengenezea maamuzi ya kufanya dhidi ya yule aliyekukosea, kwa sababu hakuna msamaha saa hiyo. Anasema muwe na hasira, kwa sababu hasira ni kitu kizuri tu kama kinatawalika. Ndio maana anasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Maana yake ni hii: kama kuna kitu cha kukionea hasira, basi ni dhambi na sio yule aliyekukosea. Tuko pamoja? Naomba mnielewe vizuri sana. Muwe na hasira lakini msitende dhambi. Manake kama kuna kitu cha kukionea hasira ni dhambi na sio mtu aliyekukosea, kwa mujibu wa neno la Mungu. Manake lengo la hasira ni kukupeleka kwenye kutenda mabaya, kwenye kutenda dhambi. Ndio lengo la hasira kama isipotawaliwa. Ndio maana Mungu anamwambia Kaini, mbona uso wako umekunjamana? Kwa nini uso wako umekunjamana? Hiyo ni ishara ya hasira. Alafu anamwambia, kwani ukitenda vema hutapata kibali? Maanake ukicontrol hasira yako na ukafanya inavyotakiwa, bado tu utapata kibali. Lakini anamwambia ukishindwa kuicontrol hasira yako, dhambi iko mlangoni inakuotea, nayo unapaswa kuishinda. Kwa hiyo mimi sijui hapa tulipo na wote wanaonisikiliza sehemu mbalimbali, sijui nani amekufanyia nini ambacho kimeibua hasira ndani yako dhidi yake. Labda mtu amekudhulumu, mtu sijui kakusema vibaya, kakutukana, sijui kafanya nini, mimi sijui. Lakini kuna tendo limetendwa dhidi yako ambalo limekuibulia hasira, na Mungu anaona hiyo hasira inazidi kuleteleza uchungu uko ndani, inazidi kuleteleza uchungu, na huo uchungu unakutengenezea chuki, na ile chuki inakulazimisha kufanya maamuzi fulani against na huyo ndugu yako au rafiki yako au huyo mtu aliyekutendea kitu hicho. Lakini sikia neno la Bwana jioni ya leo. Anasema hivi, muwe na hasira lakini msitende dhambi. Maana yake kama kuna kitu cha kukichukia, cha kukionea hasira ni dhambi ile ambayo unaikusudia sasa kumtendea ndugu yako kwa sababu ya hasira ulizonazo. Hicho ndicho cha kukichukia na kukionea hasira zaidi, maana kitakuharibia mahusiano yako na Mungu aliye hai. Na mimi nakwambia, cheza na vitu vingine vyote, lakini sio uhusiano wako na Mungu. Uhusiano wako na Mungu ndio kitu very important kwenye maisha haya tunayoishi duniani hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anasema pale muwe na hasira ila msitende dhambi. Maana yake kama nimesema hivyo, kama kuna kitu cha kukionea hasira sio mtu aliyekukosea, bali ni dhambi unayotaka kuifanya kutokana na hasira ulionayo dhidi ya huyo mtu aliyokukosea. Haya ndugu zangu, ndiyo maagizo ya Mungu, sio ya kwangu. Sasa Esau yuko kwenye mazingira haya. Amepata hasira iliyomletea uchungu, ikadevelop chuki na inamlazimisha sasa, anasema nasubiri tu baba afe, apumzike, tumuombolezee, nitamuua ndugu yangu. Hasira inampeleka kwenye mkakati, kwenye mpango mkakati wa kutaka kumuua ndugu yake. Mimi sijui hasira ulionayo inakuweka kwenye mpango mkakati wa kumfanyia bosi wako kitu gani? Inakuweka kwenye mpango mkakati wa kuwafanyia walio chini yako kitu gani? Hasira ulionayo inakuweka kwenye mpango mkakati wa kumfanyia mme wako kitu gani?
Wa kumfanyia mkeo kitu gani? Kwa sababu wako wengine hasira walizonazo kutokana na yale waliotendewa na waume zao, hasira zimewapeleka kwenye uchungu ambao umewapelekea kwenye mpango mkakati wa kuwawekea sumu waume zao au wa kuwawekea sumu wake zao. Sema kwamba hili nilimalize kabisa hili. Biblia haitufundishi namna hiyo. Biblia haitufundishi namna hiyo. Biblia haitufundishi namna hiyo. Kama nilivyokuambia kuwa lengo la hasira ni kukupeleka wewe mahali pa kutenda dhambi. Mungu anamwambia ya Kaini pale, kama nilivyokuambia kwamba jihadhari, dhambi inakuotea. Usipoitawala hiyo hasira itakupeleka mahali pabaya. Mungu anakuona wewe, ananiona na mimi juu ya hasira yangu dhidi ya mke wangu, juu ya hasira yangu dhidi ya mume wangu, juu ya hasira yangu dhidi ya rafiki yangu, mwenzangu, mchungaji wangu, anaona bosi wako, anaona. Kwa hiyo hasira yako ielekeze juu ya ile dhambi unayotaka kutenda juu ya huyo aliyokukosea, lakini si juu ya mtu yule aliyekukosea. Lakini suala la pili naona ni msamaha ambao hapa hauonekani kwa Esau, hauonekani. Msamaha, ndugu zangu, hauwezi kuzungumzwa isipokuwa kuna vitu hivi vinne vime take place, vimehusika. Ili tuwe na msamaha lazima mambo manne haya yahusike. Jambo la kwanza, lazima kuwepo na uzito au ukubwa wa maumivu ya moyo unaoletwa na kosa analotendewa mtu. Msamaha huwezi ukawepo isipokuwa mpaka uwepo uzito au ukubwa wa maumivu ya moyo yanayoletwa na kosa analotendewa mtu. Lile tendo limekuwa zito, limeumiza moyo, limeleta majeraha huku ndani. Yani hapo ndipo unaweza ukaanza kuzungumzia swala la msamaha. Nje ya hapo msamaha huwezi kuzungumzia msamaha. Lakini jambo la pili ni mara zile ambazo mtu huyo anakukosea. Mitume wakamuuliza Yesu, ndugu yangu anikose mara ngapi? Manake kaniumiza mara ya kwanza, kaja kaniumiza mara ya pili, kaja kaniumiza mara ya tatu. Umeona? Hicho kiwango hiyo kiwango hicho. Mara ngapi huyo, mara zile ambazo mtu amekusababishia maumivu. Lakini jambo la nne ni malipo. Malipo ya adhabu anayostahili kulipwa mkosaji, yule aliyekusababishia hayo maumivu. Malipo ya adhabu anayostahili kulipwa yule mkosaji, kwa sababu yule aliyekosewa ana hasira inayodai malipo kwamba huyu hapana, huyu amenifanyia hivi, mimi hapana. Mpaka yale malipo yale ndiyo kama faraja ya yule aliyekosewa kwamba huyu nikishamuua huyu, yani nitakuwa nimefarijika. Ndiyo mama yake Yakobo anamwambia Yakobo, kimbia, kwa sababu ndugu yako anajifariji, anatafuta faraja kwa kukuua wewe kwa sababu ya mambo uliyomfanyia. Mtu aliyeumizwa siku zote anatafuta faraja ya nafsi yake kwa kutaka kumwadhibu yule aliyemtendea hivi. Yaani ndio sasa atasikia nini? Atasikia. Lakini huo ni ushetani wala sio kimungu. Hiyo sio kimungu. Sema, yani haijalishi awe ndugu yako, sijui kaka yako, dada yako, sijui mama yako, nani. Yaani amekutendea kitu kilichokuumiza, wewe ili ujifariji, ili upate faraja, utatafuta kumpa nini? Kumpa adhabu. Ndio maana hata Mungu, yani tulipotenda sisi makosa, ili kupata faraja ndani yake, alisema mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Wameniumiza, hawa lazima wafe. Hawa lazima wafe.
Hawa lazima wafe. Lakini unamuona Mungu kwamba yeye ni mwenye haki, lakini yeye ni wa upendo. Kwa hiyo haki inadai kwamba Mungu, hawa lazima wafe, wamekuumiza sana, lazima wafe. Lakini upendo wake unadai kwamba hawa lazima wasamehewe. Hawa lazima wasamehewe. Ndio maana ni kama vile sasa judge, hakimu amekaa kwenye kiti chake cha hukumu, alafu anamuona anayeletwa kule mtoto wake ndio analetwa mwenye tuhuma ya madawa ya kulevya. Jaji anasoma hukumu pale, anamtia mtoto wake hatiani kwa sababu ya uthibitisho beyond reasonable doubt, pasipo shaka yoyote, na kutia hatiani kwamba unakwenda jela miaka 7 au ulipe faini ya shilingi milioni 7. Akishamaliza ile hukumu, jaji anatoka pale, anavua joo, anabaki kama baba wa mtoto, sio tena jaji. Alafu na hesabu pesa milioni 7 analipa kwa sababu ya upendo kwa mtoto wake. Haki kama judge ilikuwa inataka mtoto ahukumiwe na amefanya. Lakini upendo kama baba unataka mtoto yule asamehewe, akaenda kulipa. Ndivyo Mungu alivyofanya. Kwa hiyo akamtuma mwanae, akaja akafa badala yetu, kwa niaba yetu. Ndio maana kila amwaminie hahukumiwi, bali anakuwa amepita kutoka kwenye hukumu kwenda kwenye pendo lile, kwenda kwenye uzima. Ndio maana tunawaambia watu dini haina nafasi kwenye mahusiano yako wewe na Mungu. Lakini Yesu Kristo alichokifanya pale msalabani, hakuna dini iliyoweza kufanya. Hakuna mtume yoyote aliyeweza kufanya. Hakuna mchungaji yoyote aliyeweza kufanya. Ndio maana mahusiano yako na Yesu asije mtu akayavuruga. Kitu alichokifanya Yesu pale msalabani ni cha thamani sana. Vinginevyo unastahili wewe kufa wewe mwenyewe kwa ajili ya dhambi zako. Kwa hiyo jambo la nne ni cancellation of debt. Sasa ni kufuta hiyo adhabu sasa. Ni kufuta hiyo adhabu. Yaani hapo ndio tunazungumza sasa msamaha sasa. Hiyo adhabu inafutwa. Kwa sababu ile adhabu, kumbuka, ni ya huyu mtu kujifariji kwamba akanikosea, sasa nikimuua nitakuwa nimefarijika. Lakini msamaha unadai kucancel hiyo adhabu kwamba umenitendea, umeniumiza, mimi nakusamehe, manake na cancel. Sitakuhesabu tena wewe kama ulinikosea. Na ndicho Mungu anachokiona kwetu, anasema dhambi zao na uovu wao sitaukumbuka kabisa, pale mtu anapotubu kwa dhati. Dhambi kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo ambavyo dhambi zao na uasi wao nitauweka namna hiyo. Sasa uzito wa kosa la Yakobo ulimletea Esau hasira, uchungu, maumivu makubwa ya moyo. Ukisoma sura 27 mstari wa 34 anasema Esau alilia kwa uchungu na maumivu makubwa ya moyo. Alilia kwa uchungu sana kwa sababu ya hasira aliyokuwa nayo kwamba ndugu yangu wa damu ananifanyaje kitu hiki? Ananifanyaje kitu hiki? Ananifanyaje kitu hiki? Na kuna somo la msamaha Mungu ananipa kuliandaa, nitalihubiri hapa siku akinipa kibali. Kichwa chake kinasema kile kwamba Mungu nifundishe kusamehe. Sio kitu rahisi kusamehe mtu. Na Mungu huwa anaruhusu watu wa karibu sana na wewe wakuumize. Wakuumize ili ujifunze vizuri namna ya kusamehe. Ana sababu zake. Unasema mimi kweli mume wangu, yaani unafikiria mume wangu, mke wangu unalia kwa uchungu. Kweli huyu rafiki yangu unalia kwa uchungu. Mungu anaachilia makusudi. Hataki mtu wa mbali. Ndio maana angalia, Daudi aliumizwa na mtu wake wa karibu kabisa ambaye ni mfalme kiongozi wake. Yusufu aliumizwa na mtu wa karibu kabisa ambao ni ndugu zake. Esau ameumizwa na mtu karibu kabisa. Yani Mungu anaruhusu wa karibu, ana maana yake na nitakueleza siku hiyo. Sasa Kile kilio kilikuwa kilio cha Esau kilikuwa kinadai adhabu kwa Yakobo. Kilikuwa kinadai adhabu, malipizi, kwamba mimi sikuachi, lazima tu nitakuua, nasubiri baba aondoke. Maana yake hiyo ni hasira iliyowekwa kwa muda mrefu, imezalisha uchungu, imezalisha maumivu makubwa. Kwa hiyo inamdai, inamtaka Esau apate faraja kwa kutekeleza mauaji. Kwa kutekeleza mauaji. Yaani yanakuwa ndio malipo ya Yakobo. Mimi sijui, lakini inawezekana kuna jambo umefanyiwa wewe unaniangalia hapa kwa njia yoyote na unaonisikiliza, umefanyiwa, linakusumbua moyoni sana, limekuletea hasira iliyozalisha uchungu kiasi kwamba unakusudia kumkosea Mungu juu ya tendo mumeo alilokufanyia. Unakusudia kumkosea Mungu juu ya tendo ambalo ndugu yako amekufanyia. Unakusudia, unapanga mikakati moyoni, kwa sababu Esau alisema moyoni mwake, hakumshirikisha mtu, alisema moyoni mwake. Alisema moyoni mwake kwamba huyu nitamuua. Kwa hiyo akawa anapanga strategy, mikakati, namna gani. Inawezekana kabisa hapo una mkakati dhidi ya bosi wako. Hapo una mkakati dhidi ya mchungaji wako. Una mkakati dhidi ya jirani yako. Nataka nikwambie, Biblia inasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Hayo unayotaka kufanya ni haki ya kwako au haki ya Ibilisi, lakini si haki ya Mungu. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Tafuta kutenda haki ya Mungu. Katika hali kama hii, msamaha maana yake ni kufuta ile adhabu unayofikiria kumpa yule aliyekukosea. Ni kufuta hiyo adhabu juu ya yule aliyokosea. Ndio tunazungumza msamaha. Sasa Esau alikuwa hayuko tayari kwa hili. Moyo wa Esau ulikuwa hauko tayari kwa hili. Alikuwa anasema lazima nimuue tu, lazima nimuue. Moyo wake ulikuwa uko tayari. Kama wewe ambavyo moyo wako uko tayari, unasema lazima nimkomeshe tu. Lazima nimkomeshe tu. Kanichukulia mume wangu, lazima nimkomeshe tu. Kanichukulia sisi, lazima nimkomeshe tu. Hasira ya Mungu hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Baada ya kwamba sisi wanadamu tulitenda kosa lililoleta shida na maumivu makubwa moyoni mwa Mungu. Unajua, si unajua dhambi zetu zimemletea Mungu shida sana kwenye moyo. Na kosa lile lilidai adhabu kama nilivyokuambia awali. Kosa letu, dhambi yetu, ile aliyofanya Adamu na hizi ambazo sisi tunaendelea kuzifanya, zimeleta maumivu na masumbufu makubwa kwenye moyo wa Mungu, kiasi kwamba hilo kosa lilikuwa linadai adhabu ili Mungu apate faraja. Lakini Mungu alicancel. Yesu akasema, Baba, imekwisha, manake nimefuta, nimecancel, hawatakufa tena. Kila amwaminie mwana ana uzima. Sasa wewe unapokosewa na mwingine, awe mumeo, awe rafiki yako, awe mke wako, awe nani, nisikize kwa makini. Mungu anajaribu kukuonyesha maumivu aliyoyapata au anayoyapata yeye moyoni mwake kwa ajili ya dhambi zetu, kutokana na uzinzi wetu, kutokana na uchawi wetu, kutokana na ulevi wetu, kutokana na ujambazi wetu, kutokana na zungumza aina zote za uchafu. Hebu angalia jinsi ambavyo vinamsumbua moyo wa Mungu, vinatengeneza hasira, vinatengeneza uchungu kwenye moyo wa Mungu. Na Mungu ndio anataka upate picha hiyo hiyo. Mume wako anapokukosea unapata uchungu, pata picha hiyo hiyo kwenye moyo wa Mungu. Wewe unavyofanya uzinzi wako, alafu hata ushtuki kwamba unaumizaje moyo wa Mungu. Unavyokwenda baa, unalewa na marafiki zako na nini, wala ushtuki kwamba ni kwa jinsi gani moyo wa Mungu unaumia.
Unavyokwenda kwa waganga wa kienyeji ukataka kuloga mtu, ukataka kuja kuzindika nyumba, wala haikushtui jinsi unavyoumiza moyo wa Mungu. Na Mungu anaachilia hivyo hivyo. Watu wa karibu wanakuumiza, marafiki wanakuumiza, ili upate ile pinch, ujue yale maumivu kwenye moyo kama yeye anavyoumia juu ya dhambi zako. Tunaelewana ndugu zangu? Tunaelewana vizuri? Nisikilize kwa makini. Maumivu hayo unayoyapata na mpaka unalia, unalia, mamangu kweli anaweza kunifanyia hivi, kakaangu kweli anaweza kunifanyia hivi, dada yangu kweli anaweza kunifanyia hivi, mdogo wangu kweli anaweza kunifanyia hivi, rafiki yangu, bosi wangu. Kumbuka na Mungu analia hivyo hivyo juu ya uzinzi wako, juu ya ulevi wako, juu ya uchawi wako, juu ya uongo wako, juu moyo wake unasononeka hivyo hivyo na unadai malipo, lakini Mungu amecancel. Pale ambapo utakuja kusema Bwana, nimekosa, nisamehe. Mungu amecancel. Kwa sababu Biblia inasema hivi, tangu tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Yaani kabla hatujasema Baba tumekosa, yeye alisha cancel. Wewe hiyo chuki, hiyo hasira inayokuwekea mkakati wa kumuua ndugu yako, wa kumfanyia mabaya ndugu yako, inatoka wapi? Maana yake hujamjua Kristo. Na mambo haya yanafanyika na Wakristo waliookoka. Watu waliookoka na wasiookoka wanafanya. Ndio maana nilikwambia haya ni maisha yetu. Watu ndani ya kanisa waliookoka wanaoneana hasira, uchungu na maghadhabu, na tunafanyiana vitu ambavyo havieleweki. Jirani yako havieleweki. Havieleweki. Kama sisi tunavyoumiza moyo wa Mungu kwa matendo yetu. Na Mungu anataka tu test uchungu ule ule wa moyo sisi tunapoumizwa na marafiki zetu. Wengine wanapokudharau unaumia sana. Wengine wanapokuonyesha jeuri unaumia sana. Kama Mungu amekusamehe, pokea msamaha wake ili na wewe uweze kuwasamehe wengine. Sasa mtu anapokuwa katika hali ya hasira, uchungu